Kabisa wiki ijayo. Kwa hiyo wiki ijayo wakati watu wanaikaribia ile Christmas long time ago
In Bethlehem.
Bethlehem. Kwa mambo wiki ijayo anatua Aubin Kramo na atajiunga na timu moja kwa moja kwa ajili ya mazoezi ya pamoja. Sio kwamba ile atajiunga eti aanze sijui mazoezi yake mwenyewe sijui vipi, anajiunga na timu moja kwa moja.
Kwa sababu kule kwenyewe anafanya mazoezi binafsi. Kingawa kwenye page yake Instagram ya Aubin 14 amekuwa akiweka clip ambazo anaonyesha akifanya mazoezi kuanzia siku ya kwanza.
Umeona eh?
Inaonekana pia hata height haijaongezeka. Yaani unajua mshiriki kupata majeraha mara nyingi wanaudigi akiwa weight imeongezeka, maana kama uzito umeongezeka, anaonekana bado yuko fit na amekuwa akifanya mazoezi mara kwa mara.
Ya, kwa hiyo ni kama vile, yani ni kama vile ndio mchezaji aliyosajiliwa upya na mnyama kwa sababu hajacheza unajua kwenye ligi, lakini pia hajaonekana muda mrefu.
Kuhakikisha kwamba
Yeye amekuwa akicheza kwenye mechi za kirafiki na akiwa anapata majeraha hapa na pale. Lakini kile kilichokuwa kinamsumbua, kile kiunzi ambacho kilikuwa kinamsumbua Aubin Kramo asifanye maisha mazuri kimeondoka, na sasa mwamba anarejea kwenye ubora wake. Wiki ijayo anatua na anaingia fully kabisa kwenye mazoezi ya timu.
Kwa hiyo bila shaka tutaanza kumuona vizuri zaidi kwenye michuano ya Mapinduzi, si ndio hivyo?
Kwa Aubin Kramo is back.
Na mimi ndio na mimi ndio sababu pia itakuwa Simba kujiuliza kwamba yaliyomo yamo.
Kwa Aubin, as I told you before, mimi nishakwambia
Yaani kwa maana kwamba mashabiki wa Simba wapate nafasi ya kuamini kile ambacho tunawaambia kwamba katika mawinga ambao wako nao sasa, kama Aubin akiwa fit ataanza kila siku.
kabisa kabisa, na atamvutia kocha kwa sababu ana kasi, ana determination, ana skills, ana energy, ana kofa kila kitu.
Ataanza kila Ndiyo.
Aubin anaweza akacheza wide, akaingia deep, akapunguza, akapiga goli au akatoa pass. He can do whatever. Nani wanasema ni mchezaji versatile.
Versatile player. Sasa.
Basi bana, kwa hiyo ndio habari njema. Wana unajua wana Simba furahi. Bana, nasoma jumbe mbili tatu.
Muhimu.
Jafet Shishimbi anasema kutokea 95.7 Rock City Mwanza, Simba hawana pesa kaka, ya kumsajili Jonathan Sowah. Hiyo kazi anaiweza rais wa vilabu Afrika Young Africans Engineer Hersi Said. Lakini vingine anasema Simba hawana hela kaka, kocha mwenyewe ni huruma tu za Mudi, lakini kama Mudi asingejitolea kumlipa Benchika leo ungekuta bado wapo na Selemani. Selemani we. Risome kama Pepe J anapatikana Shinyanga, mzee wa Ulubi. Vipi kuhusu James Akaminko kwenda Msimbazi? Maana Simoni akicheza juzi amepewa nafasi akaingia. Kaka Devi, huyo Ibrahim ni Mzanzibari au wa kimataifa? Nisome kama Ibrahim wa Msukuma kutokea Kitongo, kata ya Nyida. Nimekwambia huyo ni Mzanzibari, alikuwa anacheza JKU. Anasema haha, unatuvunja mbavu sana mzee wa friji bovu. Hivi ulizaliwa lini jamani? Naomi kutokea Mbezi Beach. Haya, mimi nilizaliwa mwezi wa 4, mzaliwa mwezi wa 4, tarehe 14 mwezi wa 4. Ukishafika tu tarehe 14 mwezi wa 4 ujue nimezaliwa. Sai kutokea Mlimani anasema Inonga ni hatari sana. Alafu anasema mzee wa Ulumbi, mnanipa madini sana kwa hizo habari za Young Africans, mnanikosha. Priscus Kalongo. Lakini mwingine anasema Amazon Machus kutokea Tandale anasema tufuatilia vyema mno, endeleeni kutuhabarisha na kutuburudisha pia. Nisome kama Efron Elias kutokea Mwanza, mwana Yanga anasema yela wa maza Yanga kutokupata matokeo anampa kocha wa Yanga. Anasema mwingine anasema mnanikosha mno. Unaanza na wimbo safi kabisa kabla Friji Bovu. Anaitwa Abel Kechwele kutokea Toa Ngoma, anatusikiliza. Kaka Friji Bovu anasema yeye amerudi, ni mama Shema Lon amefurahi pia na anawahi mkesha wa kesho, anavuka na kila kitu chake mama Shema Lon pale katika viwanja vya Tanganyika Packers. Na nani mwingine anaenda pale kuvuka na chake kabla hajavuka. Amefunga mkanda akiwa Masaki, anaitwa Marta kutokea Temeke kwa sasa. Mdau mpya amefunga mkanda kwa mara ya kwanza kabisa, naomba akaribishwe. Anaitwa Meki kutokea Kigamboni. Karibu sana Meki kutokea Kigamboni. Nitasema hilo swala la rotation mwachieni Gamondi mwenyewe afanye kazi yake, wengine wao ni kazi yao ni kutazama. Anaitwa Big Mama kutokea Mbezi mwisho. Lakini mwingine anasema brother David Pascal za ndani kabisa, nasikia Chiva Viro ni green and yellow, ni swala la muda tu, engineer kashamaliza kazi. Michael James kutokea Tabata Kimanga. Lakini mwingine anasema Kidene pande fulani za Makongo Kadevi try again anaenda kozi, wakati sisi kama wana Simba hatumtaki, anaenda kozi kufanya nini? Lakini mwingine anasema Juma Rameki anasema asije akawa kama Sawadogo au Aubin Kramo. Anasema kuna watu wengine wanaweza wasisajiliwe hela nyingi, ila wamejaliwa ushawishi. Utajaza timu gani? Anaitwa Isaac kutokea Tanzania. Lakini mwingine anasema Kadevi, waambie hao Makolo Kwa kuwa hawana pesa waje wanisajili nikawasaidie. Simboko Masai anaandika hivyo, lakini mwingine anasema anaitwa Vincent Njau kutokea Kigoma. Yanga anaipenda sana, wape mashabiki wangu wimbo wa Yanga ucheze. Lakini Devinho, sisi kama wadau na wasikilizaji wa Sibuka tunaomba pia ongea na meneja wako vizuri ili uweze kututangazia mechi za mpira kama ulivyotangaza ile mechi ya media na maaskari pale Kawe. Kenneth Okode boy. Wanafikiria amenipa kibarua huyu, naongea na bosi tuwatangazie mechi. Sawa, haina shida, taongea nao. Kadevi Simba ni kama Man U tu sasa hivi, hata aje Yanga tunawakanda 5G. Jack Kaya pande fulani za Manyara Tanzania. Jokovu Bovu, wimbo wa Zunguka umeimbwa na Jonas Edison kaimba ni kwa neema. Umezoea kilibwa friji bovu, habari ya nyimbo mwachie Mr. Walter anasemaje leo? Naenda kulala Kawe. Naenda kulala Kawe ni YCT, tusipitwe na watu wa nje, wenyeji tuwe wa mikiani, haitawezekana hiyo. Imeenda soma hiyo. Rito Mary wa Kigogo. Kwa hiyo Mary mapema kabisa anabeba zake jamvi lake anaenda kukaa pale Kawe mapema. Hao Yanga anasema wameziona zile nywele za Soa wakajua ni mchezaji, shauri yao. Semaji la Simba la online kutokea Kigoma anauliza, je, ni kweli Ladack Chasambi ameshajiunga na mnyama au ndio tumenyang'anywa tena na Nyumbu FC? Haya bana, kuhusiana na Ladack Chasambi, Simba ushamalizana naye, ni swala la muda. Sema kaka Devi, unavaa suti gani Krismasi? Anaitwa Amy kutokea Kurasini, anataka kunitunuku suti. Ala, asante. Saleh Boko kutokea Tabata Devi, kesho tuna jambo letu wana Simba. Sawa sawa. Wengine wengi tu. Mwingine anasema anaitwa Josephat Ngoi. Sasa tunasikilizana Sibuka yetu raha kweli kweli. Sawa. Hii ya mwisho, nisome ya mwisho, anasema Kadevi naomba arudishwe na Nasreddine Nabi pale Yanga. Lakini mwingine anasema Kadevi kunywa soda kwa kuwasifia Simba huna boti.
Boti mtu achelewe.
Mtu achelewe Shehani kabisa. Yaani Shehani aingie kwenye akae kwenye maji. Alafu Shehani akifika pale Msasani ndo anakaribia kuingia bandari ya maji chumvi, aanze kupata kimuhemuhe. Maana ukiingia Msasani ndo kuna kuona mawimbi makali mida ya jioni. Boti linapigwa pigwa push hivi. Kwa hiyo Shehani arushwe rushwe ndani ya boti Shehani. Shehani aanze kusema taratibu kidogo taratibu. Maana ukiwa unatoka Zenji saa 11 za jioni ndo unaingia sasa bandari ya Dar es Salaam. Ukishafika Msasani pale waga kuna mawimbi makali. Kwa hiyo Arafat Haji ametumia kindege kidogo kile kwenda kumchukua kijana. Na kile kindege kimezua kizaazaa, kimepostiwa sana mitandaoni jana ukiangalia. Alikamwa anaposti anasema hiki wakikiona tu kindege wanapata muhaho. Kwa hiyo bwana Shehani wamalizana na aliyokamilisha dili ni Arafat, na why not Arafat Haji lazima akamilishe. Arafat si Zanzibari pale anafanya kazi kule.
Nyumbani.
Ni rahisi sana kutoa ushawishi.
Nice. Pale chapo tunaona
Alafu Yanga na Zanzibari, wachezaji wengi wakitoka Zanzibar wengi wanafanikiwa sana Yanga na Azam.
maswaiba hao.
Kwenda Simba, Simba wachezaji wa kutoka Zenji kufanikiwa na kwa ngumu sana. Huo ndio ukweli. Sijajua kwa sababu gani. Tangu miaka nyuma. Kama kuna mtu anaweza akawa anaweza akanicorrect akanikumbusha wachezaji waliofanikiwa wanazidi wangapi kutoka Zanzibar wakiwa ndani ya Simba. Lakini wakiwa ndani ya Young Africans wachezaji wengi sana wamefanikiwa. Mchezaji kama Faisal Abdallah amefanikiwa sana, Ibrahim Bacca, Nadir Haroub Haji Cannavaro, lakini pia kina Haji Mwinyi Mngwali, angalia kina Abdi Kasim Bala Konguja,
Nadira Cannavaro. Ndio. Na wengine wengi wengi.
na wengine wengi sana. Na wakienda Azam ndio wanafanikiwa zaidi. Azam na Zanzibar ndio
So wana share boti.
anaitwa Akina Ukwa.
Akina huko.
Azam na Zanzibar. Kwa Shehan, kwa hiyo bwana Shehan, sio Shehan Rashid, Shehan Ibrahim yuko pale miaka 19.
Sasa tafingine umeandika nini? Ni mwananchi. Ni mwananchi kweli kweli. Sasa wakati nyewe mnamtaka sisi tutaka kutoka si wapi, watu wametia mtu kwa mtu Zanzibar wamemtia hapo.
Kabisa kabisa.
Sasa tafingine umeandika Mwanaspoti Benchika ni kocha wa mnyama Simba Sports Club, hatani amvuta Mido Mchad, asisitiza aje haraka, Kanuti atibua mambo, awakomalia Kibu Dennis Kibu D Jean Baleke mazoezini. Ni kocha wa mnyama
Yes, na huyo ni Abdelhak Benchika ambaye yeye amepewa jina la General.
ndio Benchika.
Ili dili la huyu bwana mdogo unajua Benchika ndo amehusika nalo.
Ni Mchadi huyo.
Huyu Mchad anaitwa Eric Magasumkali.
Mbagasong. Anaitwa Eric Mbagasong. Hilo jina inabidi watu walichukue.
Nilimbatiza, nikamuita huyu ni Eric
Ulimtiza hapa. Mbango Magasum Kali.
Mwagasunkali.
Lakini anaitwa Eric Mbango Song. Huyu ni mchezaji ambaye akiingia pale katika eneo la kiungo, no doubt Simba anaenda kupata balance nzuri, na nimeona kocha amekamia sana hilo deal kwa sababu ameona shida iko pale, shida.
Na.